Masele, wengine wanamuita Mada, wengine wanamuita Chapombe, lakini anaitwa Chrispine Masele. Mimi jina langu maarufu wananiita Zai, Zai Vituko Show, lakini jina langu kabisa naitwa Specioza. Nilikuwa mchekeshaji wa Vituko Show lakini nikaacha. Sasa hivi mimi ni MC.
Naitwa MC Mama Masele. Kwa kweli uhusiano wetu na miaka kama 7. Yeah. Sikuwa Vituko Show, nilikuwa tu nipo na biashara zangu ndogo ndogo. Basi ndo tulianza mahusiano huko huko. Kipindi hicho naishi Tanga. Yeah. Yeye alikuja kule kwa ajili ya kukaa kambi. Basi tukaonana. Lakini kifupi mimi nilikuwa siko naye kimapenzi, tulikuwa tunafuatana kama nilikuwa napenda sana kumuona tu. Sasa yeye labda ndo alileta mahusiano tukajikuta mpaka tumeshazoeana hivyo. Nasikia furaha sana kwa sababu sasa hivi sio mchumba, sio nani. Sasa hivi ni mume wangu. Nina haki naye na mimi ana haki na mimi. Sifa moja wapo, ana upendo wa dhati na mimi. Ananipenda kwa sababu hata nilipokuwa na visenti senti kidogo alinikuwa na mimi, nilipoishiwa bado aling'ang'ania, akaweza kunipangia tena chumba, akaweza kunisaidia mwanzo mwisho yani. Kwa nikajua huyu ni mwanaume ambaye hakunifuata kwa ajili nilikuwa na hela. Kwa hata nilipokuja kuishiwa alikuwa bado yuko pamoja na mimi, tuko pamoja, akaniambia usiondoke. Mimi nikawa namkimbia kwa sababu nikajua sasa huyu msanii, sasa hivi mimi sina hela, atakaje na mimi? Nikamwambia bwana, mimi nyumba nimesharudisha. Akaniambia hata mimi nitakupangishia, wewe njoo usinikimbie. Kweli aliweza kunitafuta Arusha wapi mpaka akanipata, akaniambia njoo ukae. Akanipangishia chumba tumekaa, baadaye akanileta kwa wazazi wake, lakini bado nikawa sijaamini. Ndio hivyo. Kawaida tu, ni msanii kawaida. Alafu imeenda hata mimi sasa nimeshazoea na mimi naweza nikapiga selfie na mtu mwingine na yeye akakaa pembeni, hamna shida. Hakuna, Masele sio mlevi. Ni actor tu. Ana act tu ulevi, lakini sio mlevi.
Lakini Masanga kidogo ana.
Kwa sasa hivi baada ya kukutana kweli, alipopata mtihani ule gari letu lilipopata ajali nini, tukapigwa na bodaboda. Kipindi hicho nilipata naye ajali. Tuko Tanga. Kwa pale pale akaanza kama kunywa kunywa pombe nini, lakini sio sana.
Sasa mimi tuseme kwanza, kikubwa kwanza namshukuru Mungu, alafu pia na furaha katika moyo wangu, na furaha hii ni tofauti katika furaha za siku zote, na huu mwaka mpya kwangu nakuwa umeingia vizuri na kutimiza kitu ambacho nilikuwa nakitarajia. Kwa hiyo kwanza nashukuru Mungu kuwa na mke wangu kihalali sasa. Kwa hiyo niko happy na furaha. Okay. Hiyo mimi naweza kusema kidogo nashukuru mimi na yeye tuna uzoefu. Kwa hiyo haitatusumbua kwa sababu tumeamua kwamba mapenzi yetu yasiharibike kutokana na hiki na hiki. Tunatambua kwamba simu, mtandao ndio inasababisha mapenzi kuharibika au mapenzi kuvunjika. Kwa hiyo mimi na yeye tumekubaliana kweli tuna nia kuwa pamoja. Je, tunalifahamu kwamba hili na hili nalo linataka tatizo ndani ya ndoa? Kwamba je, tutakabiliana vipi? Kikubwa zaidi mimi naonaga kwamba ili kuishi vizuri na mkeo ni kukubaliana, kuelewana. Usiri ndio unavunja sana ndoa. Kwa hiyo ya kwetu maisha yetu ni kuwa mwazi kwamba mimi nimekupenda kweli, na kama ningekuwa sina nia na wewe nisinge kufikia hatua hii. Kwa hiyo sasa nadhani kuja tena kuanza kuja kukwazana, kusumbuana, hiyo inakuwa ni wenyewe ambao mlikurupuka tu mkoa na maamuzi ya dhati. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hiyo milima na mabonde tutashuka, tutapanda kwa ushirikiano. Kwa hiyo naamini Mungu atatusaidia tu.
Amin.
Na lakini inawezekana siku nikijisikia na mpenzi wangu naweza nikasema basi tunywe hata wine kidogo. Ipo, mimi binadamu pia, lakini sio vile kama watu wanavyotegemea, si ndio mama?
Ndio.
Au unasema yuambie wasije anaelewa. Sasa mimi naingiza na mke wangu kidogo tu, tunabishana, labda mimi nimechelewa kurudi nyumbani. Sasa mimi nimechelewa kurudi nyumbani, nimetoka zangu baa. Inakuwa kama hivi. Mke wangu umepika nini sasa?
Nini? Nimepika nini nini? Saizi ndo naingia?
Sasa unataka nirudi saa ngapi mume wangu?
Wewe mwanaume unanitafuta. Hebu kaa kwanza hapo ule.
Au si? Kama hivi. Kwa jina naitwa Masele Chapombe, sura biashara, mdomo ofisi, msingi nalewea, mtaji natongozea, uza nyumba jenga heshima ba. Cha msingi na cha sekondari, kwanza nataka nikupe maana ya happy birthday. Maana ya happy birthday ni hivi, sio eti ukisikia birthday ya mkeo tu unaanza kumpa hela, unaenda kumpa sio zawadi ya gari. No, nakupa maana ya happy birthday. Happy ni furaha, basi ni usafiri, day ni siku, inamaanisha furahia usafiri wa leo. Unamchukua mke wako unampandisha kwenye daladala, Tandika, Buguruni, Kariakoo, unamshusha, unamwambia happy birthday, umefurahia usafiri wa leo. Masele Chapombe hapa.
Kwenye macho yetu. Wasanii Tanzania tuko wengi sana, Watu wengi wa karibu wa Masele, wasanii wenzetu wako wengi sana. Hebu niambie wangapi ambao umewaona? Nampenda sana rafiki yangu. Silii kwa unafiki, lakini nampenda sana.